Gusa sana.
Na kama kuna Mungu kweli au hamna.
Kama kuna Mungu kweli au hamna. Oh!
Kama wewe.
Hapo hapo.
Mimi nimeenda makanisa nyingi nyingi.
Umeenda makanisa mengi.
Mimi nimekaa Nairobi, nimekaa Dar es Salaam, nimekaa Mombasa, nimeenda makanisa mengi, lakini hapa kuna Mungu.
Hapa kuna Mungu. Wapi makofi? Wapi makofi? Leo wanaokoka, leo wanaokoka.
Imba hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
Oh, hakuna Mungu kama
hakuna na hatakuwepo.
Kwa hiyo mkinikubali mimi nitashiriki na nyinyi.
Utakuwa amekubali kuwa mshirika wa hapa. Ongeza makofi kwa Yesu tena.
Siondoki tena hapa kwenda mahali popote.
Uondoki tena kwenda popote pale. Ongeza makofi tena kwa Yesu jamani. Mzee, umekuwa lango, Bwana amefanya vitu vikubwa. Na hii ni ishara ya kwamba katika maombi ya kumshukuru Mungu wiki hii kuna vitu vitakwenda kuzaliwa vikubwa ambavyo hujawahi kuona. Amen. Umemaliza babangu.
Nimemaliza, nimefurahi sana.
Amina jamani.
Haleluya.
Tusikie kwa dada naye jamani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu mimi naitwa Evelyn. Nimejitoa kwa moyo wangu mmoja kuokoka, kumtumikia Mungu, kumpenda. Kwa umri wangu ni mdogo, lakini pia nimeshazunguka kwa waganga wa kienyeji, sijaona faida. Lakini leo nimeamua kujitoa kwa moyo wangu wote kumtumikia Mungu.
Ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Angalia wanafiki hata kupiga makofi chango.
Wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, oh Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka, oh Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka,
Hebu cheza. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Mzee hapa amesema mke wake yuko naye. Wanaokoka na mke. Ndivyo nilivyosema. Ngoja nisikie tena, nisikie vizuri. Mpe mic asikie vizuri. Amemaliza mama, umemaliza?
Bado sijamaliza.
Maliza. Maliza mamangu.
Nataka niseme hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko pamoja na mke wangu, naye Jumatano atakuwepo, yuko hapa. Kwa hiyo tuko pamoja wote.
Mmeokoka wote.
Tunaokoka wote.
Jamani, Biblia inasema ni furaha mbinguni kwa mmoja anapotubu dhambi. Malaika wanashangilia. Hivi tunavyoshangilia kule mbinguni wanashangilia. Watu wanapozaliwa kiroho, maana yake wanaokolewa, ufalme wa Mungu wetu unaongezeka. Kama una furaha kwamba watoto wanazaliwa katika ulimwengu wa roho, simama, piga shangwe na nderemo kwamba jambo linabarikiwa. Hata kama wameenda kwa waganga wamefanya nini, Yesu anawapokea leo. Yesu anawarehemu leo. Yesu anasamehe dhambi. Yesu anatakasa dhambi. Yesu anapenda watu ambao mjia kwa kuokoka mara ya pili. Haleluya! Mmesikia mambo mengi waliosema kwamba wamekubali kwa hiari yao wenyewe. Amen. Na mtawatambua kwamba ni wenzetu, ni washirika wenzetu, ni wenzetu, tuko safari moja kuelekea mbinguni.
Amina.
Msio watu wa kunyosha vidole haraka pale ambapo unaona kwamba labda haendi vizuri, ni kumtembelea na kumtia moyo na kumsaidia na kumrejesha.
Amen.
Tusio watu wa kuwapiga mtu anaokoka leo, kesho unamwona labda yuko mafula, bado ajui, ni kumwelekeza, ni kumsaidia na kumtia moyo.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Naelewa maripota wapo, wapeleke taarifa, kanisa linaongezeka, watu wamezaliwa kwa mara ya pili. Mwanangu, ongea ulichokuwa unataka kuongea. Nafikiri nani imeshuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nataka kusema kwamba Haijalishi binadamu anakuona vipi, lakini Mungu ana makuu na ana mema zaidi ya binadamu anavyokuona. Umkiri Mungu kuwa yeye ni muweza na anaweza yote. Mimi nimemuona Mungu kwenye maisha yangu.
Umemwona Bwana tangu umekuja hapo, umemuona pia Bwana
Nimemuona Mungu kwenye maisha yangu. Tangu nimekanyaga kwenye madhabahu nimemuona Mungu kwenye na amenibadilisha, amebadilisha maisha
amekubadilisha. Tangu umekuja hapo amekubadilisha,
Mungu. Nimemuona Mungu na nilikiri nikasema sitaweza kuacha kuja kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu.
na leo unaamua kuokoka kumpokea Yesu.
Kabisa.
Mimi siwezi jambo lolote. Naomba Suria wapige magoti hapo. Achia wimbo. Siwezi jambo. Nyosheni mikono juu. Kwanza tusimame, tuwasindikize kwenye kiti cha enzi. Tuwasindikize kwenye kiti cha enzi. Majina yao yanapoenda kuandikwa kwa upya. Hebu tuwasindikize wote kanisa. Hebu tuseme wote, Bwana Yesu, tumesogea kwako.
Bwana Yesu, tumesogea kwako.
Leo tunatubu dhambi zetu tulizozifanya tukijua na pasipo kujua.
Leo tunatubu dhambi zetu tulizozifanya tukijua na pasipo kujua.
Ewe Yesu, kwa muda mrefu, semeni nyuma yangu, kwa muda mrefu tumeenda kinyume na mpango wako.
Ewe Yesu, kwa muda mrefu, kwa muda mrefu tumeenda kinyume na mpango wako.
Leo tumerudi, tusamee Yesu, tusamee Yesu.
Leo tumerudi. Tusamehe Yesu, tusamehe Yesu.
Tumetangatanga, tumezunguka, tumefanya mambo mengi.
Tumetangatanga, tumezunguka, tumefanya mambo mengi.
Leo tunarudi kwako Yesu, tusamee dhambi zetu.
Leo tunarudi kwa Yesu. Tusamehe dhambi zetu.
Andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima cha watu washindi.
Andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima cha watu wazima.
Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kuanzia leo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Shetani, leo nakukataa mbele ya hadhara hii.
Shetani, leo nakukataa mbele ya hadhara hii.
Ninamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ninamkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ewe Yesu, nisaidie, nisirudi nyuma.
Ewe Yesu, nisaidie, nisirudi nyuma.
Shetani asiniweze tena, dhambi isinishinde, nikawe mtumishi wako.
Shetani asiniweze tena. Dhambi nikawe mtumishi wako.
Kuanzia leo nimeokoka, nimekubali mwenyewe, sikulazimishwa, nimekubali mwenyewe.
Kuanzia leo nimeokoka, nimekubali mwenyewe, sikulazimishwa, nimekubali mwenyewe, nifanye mwana, nifanye mtoto.
Nifanye mwana, nifanye mtoto wako. Kuanzia leo naokoka katika jina la Yesu.
Kuanzia leo naokoka katika jina la Yesu.
Mambo yote yafutwe leo, naanza upya.
Mambo yote yafutwe, naanza upya.
Naomba unipokee, nifanye mwanao kwa jina la Yesu.
Naomba unipokee, nifanye mwanao kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hebu tuombe, tuombe kama kanisa. Nyosha mikono hivi, waombee watu hawa. Kanisa, viongozi tuwe nyuma yao, tuombe kwa ajili yao. Mungu awasaidie. Kuokoka ni vita, wokovu ni vita. Wamezaliwa mara ya pili, tunahitaji tuwe karibu nao, tuwatie moyo na wasonge mbele. Mungu tunaomba, kanisa lote tuombe, tuombe ndugu zetu waliokubali kumpa Yesu maisha yao. Mungu, katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu hawa wamekubali kuja kwako, wamekubali kutubu dhambi zao, wamekubali kusogea chini ya uwepo wako, wamekubali kusogea chini ya neema yako.
Ili watu wajoli wamekubali madhabahuni mwako Yesu, nao Yesu
Tunalibariki jina lako. Mbinguni kuna furaha na shangwe kwa mmoja anapotubu. Tunawasogeza kwako sasa. Haijalishi walikuwa na maneno ya ajabu walionenewa na wanadamu wana historia hawa watu, mbele zako inafutwa, wanakuwa viumbe vipya, wanaanza ukurasa mpya na wewe Baba, katika jina la Yesu namwekea binti huyu mikono yangu, ishara ya kwamba naomba ulinzi juu yake. Amekubali kuokoka. Jehova Yawe, naomba ufanye kiumbe kipya. Jehova Yawe, najua wanadamu walimnena, ana historia nyingi, na hapa Bwana jina lake ambalo limepita mpaka kwa waganga leo isafirishwe. Jehova Yawe akafanyike mtumishi wako. Ninajua wanadamu wanaweza wakaongea mengi, lakini kuna nguvu kubwa ndani yake ambayo inambadilisha, inamfanya kuwa shujaa. Baba, umfunike, umtunze, na kuanzia leo maisha mapya yaanze. Baba, namwombea baba huyu aliyekubali kukiri kwa kinywa chake, msaidie Bwana, msaidie na ufunike, tunze na umuinue kwa jina la Yesu. Natamka nguvu za pekee kwa damu ya Mwana Kondoo, dhambi isimshinde, asirudi nyuma. Wanadamu wenye ushawishi wasimrudishe nyuma, msaidie akashinde vita vyote kwa jina la Yesu aliye hai. E Mungu, asante kwa ajili ya mcholi wako huyu, namwekea mikono yangu, ishara ya kwamba mbele zake amekubalika. Msaidie, tenge na magurupu mabaya, msaidie akashinde kila.
Maneno ya ushawishi, maneno ya vita. Bwana umsaidie katika vita yote. Tunawakabidhi mikononi mwako. Failao naleta kwako Bwana, watunzwe, wakafanyike mashujaa, wakafanyike watu wa kuwaleta watu wengine kwako Yesu. Watunze na kuwafungulia milango katika jina la Yesu, na waweka wakifu katika ulimwengu wa roho, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwazaa mara ya pili Yesu. Asante Roho Mtakatifu utakuwa ndani yao, watadumu, watasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Ongeza makofi kwa Yesu kwa ajili yao. Simameni, simameni. Jamani, Mungu awabariki. Mungu awatunze. Umefanya uamuzi mzuri wa baraka. Mungu akutunze mwanangu. Tunakupenda. Yesu anakupenda, atakuwa pamoja na wewe. Tunakupenda ndugu. Mungu akutunze. Uamuzi uliofanya ni sahihi na Bwana akutunze. Tuko pamoja na wewe. Nataka tusimame tumshukuru Bwana kwa nyimbo za shukrani, wimbo mmoja wa sifa na shukrani, tumshangilie Bwana. Wakati huo tunashangilia, wasimama hapa, mtakuja kuwapokea huku tukiimba. Si sawa jamani? Na itakuwa tunaondoka kwenda nyumbani. Amen. Amen. Acha pamoja mzuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hey, hey, hey. Wasiondoke hapa, baki hapa. Simama kwa miguu yako, tunaenda kuondoka nyumbani. Dada yuko wapi? Acha wimbo, imba basi.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo, imba hakuna.
Kama ukita hapo ukimpa mkono tuondoke. Baba, asante. Jambo litatendeka juu yako. Hakuna nguvu ya Mungu juu yako. Ufalme utasimama juu yako. Kwa jina la Yesu. Amen, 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 amen. Naomba nitangaze, Mungu awabariki, awatunze, mfike manyumbani salama. Amen. Tutaona Jumatano, lakini fanya kama nilivyosema, tutakuwa wiki na ibada ya shukurani kwa Mungu mpaka Ijumaa. Amen. Fanya kama nilivyokuambia. Muendelee kuwapokea ndugu zenu waliookoka leo, popote ambapo unaniona, unanitazama, na utapokea baraka zako. Sema amen.
Lakini pia tutaandaa ubatizo. Ubatizo utakuwa mwezi wa 12. Tutakuwa na ubatizo, tutawabatiza wale ambao wameokoka, tutawabatiza. Lakini wataendelea kuhudhuria kwenye mafundisho, ikikaribia tutaweka darasa la mafundisho. Amen. Mungu awatunze, awabariki, mfike salama, mfike salama. Mfike salama na Mungu awatangulie. Amen. Mungu awatunze. Naomba viongozi, tutakutana kwa ajili ya kuandaa kamati kwa ajili ya nani kesho kutwa. Amen. Amen. Wapokeeni ndugu zenu, wapokeeni. Alituma nini?